Huu ni ukurasa wa Instagram wa Cristiano Ronaldo wenye wafuasi milioni 639, na post yake ya mwisho kushare ni hii ambayo aliachia video inamuonesha akionyesha ufundi wake wa kucheza tennis, kwa sababu tennis tumekwisha kumzoea, umaarufu wake ni kupitia mpira miguu, huko ndiko ambako tumeweza kumfahamu, na hii ni video ambayo imeweza kuwashangaza watu wengi sana, hasa kuonesha kwamba ukiachana mpira miguu ana uwezo pia kucheza tennis. Sasa kwenye hii video baada ya kuishare akasindikiza na caption isemayo "Looks like my pad skills rubbed off on you. Congrats on winning the Premier." Kisha akamtag mtu ambaye alikuwa anacheza naye hapo anaitwa Arturo Coelho. Sasa kitu ambacho kimefanya posti kuwa kivutio hasa kwa hapa Afrika nchini Nigeria ni wimbo ambao aliuambatanisha kwenye hii post, na ni single msanii Asake kutoka nchini Nigeria. Single inaitwa Active, ushirikiano kati yake na rapper Travis Scott. Hii ni single ambayo ina takriban mwaka mmoja tangu kutoka kwake and inapatikana kwenye albamu yake iliyotoka hivi karibuni. Hii inaitwa Lungu Boy, na Active single ni track namba 6 kwenye hii album. Sasa ukimwona Cristiano Ronaldo kautumia wimbo wako, basi ufahamu tu ameupaisha pakubwa sana, na hii ni kutokana na nguvu yake, ushawishi kwenye mitandao ya kijamii, lakini inaonyesha pia kazi yako ni nzuri and that's why imeweza kumvutia mpaka kuamua kuitumia kama hivi. Ni nadra sana kumwona Ronaldo akitumia kazi wasanii kutokea Afrika. Mara ya mwisho kwa kupatia taarifa kumhusisha msanii huyu ilikuwa ni yeye pamoja na wachezaji wenzake wa Al Nassr walipokuwa wakifanya mazoezi, na kisha kwenye hiyo post ambayo ilikuwa shared na klabu hiyo kutumia single ya Unavailable ya msanii Davido. So Asake ameweza kuhusu kwa hapa, na wa Nigeria kama kawaida ameweza kufurahishwa na hili, hasa kuja kushusha comment kwa kupongeza. Unaona kuna huyu jamaa anaitwa Kuban Chief Press akaja kuandika to active NG ya Nigeria. Interregion moja chanzo cha habari wakaja kuandika Ororo is active. Adesope akaja kuandika Asake. Papaya X akaandika Asake, akakama muuliza hapo akasema oh my god. Unaona, so reaction imekuwa ni kubwa sana hasa kwa mashabiki wa msanii Asake wengi kutokea nchini Nigeria. Licha kuwa siwezi kusikizisha hapa hiki ambacho kinasikika kupitia wimbo husika, lakini ufahamu tu ni moja ya kazi ambayo tangu kutoka kwake wengi wameweza kushangazwa na sound ya hii single kutokana kuwa wamekwisha kumzoea Asake ni mtu wa mapiano, lakini kazi ni kitofauti sana, hasa ikiwa na fusion mbalimbali, lakini pia Travis Scott jinsi ambavyo imeweza kumpa kazi kuswitch kwenye kazi husika. Hii hapa ni SnS Media Gentleman.